Msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans amezungumzia namna ambavyo kikosi chao kimekuwa kikamilifu, ambapo licha ya kupoteza alama mbili kule ugenini dhidi ya Kagera, lakini leo wanashuka dimbani mpaka sasa hivi ni kipindi cha pili dhidi ya Dodoma Jiji FC na Yanga bado ni 0-0. Lakini msemaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans amezungumzia namna ambavyo ujenzi na ukarabati utakavyozidi kukimbiza ili mradi kiwanja hicho cha Jangwani cha Yanga kiweze kukamilika ndani ya mwaka huo. Amewaahidi mashabiki wa klabu ya Yanga Sport Club dhidi ya mbele ya waandishi wa habari kuhusiana na namna ambavyo watakamilisha mradi wao wa ujenzi wa uwanja. Habari zaidi utazipata Kaniki Online TV. Kwa taarifa zaidi endelea kusubscribe.
Hii bora umeuliza hapa hapa kuliko ungeenda kuiripoti ukabadilisha kabisa nilichokisema. Nilikwambia kwenye hiyo michakato ya ujenzi wa uwanja, hizo phase za ujenzi wa uwanja, phase zingine hazianzii kwenye field. Sio, unaelewa shekhe? Phase nyingine zinaanzia kwenye kuchora ramani, kupata eneo, sijui mkandarasi gani, hizo ndio phase zinakuja hizo mpaka tunakuja kwenye field. Nimekwambia ndani ya kipindi hichi cha miezi 6 hapa kutoka leo ninavyozungumza hii Februari kuelekea si mwezi wa ngapi, utakuja kuona phase nyingine ya kusogea sasa kwenye eneo. Sio kwamba uwanja utakamilika naye kipindi cha miezi 6. Nilisema hivyo ndugu zangu? Sikusema uwanja unakamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Kama ushai kujenga hata choo, utajua ujenzi una ugumu wake. Ndio maana sikusema kwenye miezi 6, nimekwambia ndani ya miezi 6 mtaanza kuona phase nyingine ya pale Kaunda ikiguswa sasa. Unaelewa vizuri eh? Swala la pili umeuliza kuhusu idadi ya watakaoingia pale. Kuhusu idadi ya mashabiki, hii tuiache iwe ajenda yake yasije kuizungumza. Kwamba tukishafika kwenye hiyo phase sasa ya Kaunda pale, ambao mtaanza kuona pale taratibu zinaanza, mtakuja kujua sasa okay, kwamba uwanja wa Yanga unaokarabatiwa, unaojengwa hapa unachukua watu wangapi. Shida ni kwamba yani swala la uwanja wote nyie mko negative. Yani sio negative kwamba vipi, yani hamuamini kwamba Yanga watakuwa na uwanja. Ndio changamoto kubwa ambayo viongozi tunaipitia. Kwa hata mkienda kwenye kuandika habari, mkienda kwenye kutangaza, bado hamuambii watu kwenyewe kwamba Yanga wanajenga uwanja. Yaani kama mnatoa habari, mfano kama habari yangu hii leo itapiga insert kwenye redio, alafu wachambuzi wataanza kuniponda. Kaongo haka. Lakini ukweli ni kwamba taasisi hii ya Yanga haiwezi kasimama public ikatoa taarifa kwa wanachama wake alafu taarifa ikawa sio sahihi. Tumewaambia ahadi ambayo rais alitoa kwa wanachama ya uwanja ipo na uwanja utakwenda kujengwa pale Kaunda. Na nikamwambia ndugu yangu, huu sio uwanja wa training kama anavyoona pale Carrington. Ni uwanja wa mechi ambao Yanga watakwenda kucheza. Imekaa sawa hiyo eh? Karibu swali la mwisho bwana. Djigui Diarra. Djigui Diarra bwana. Sasa swali ungeuliza. Upewa nafasi muulize masuala ya kibadeni. Wachezaji ambao walio michuano ya AFCON, kwa mfano Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra, Musonda of course ameshawasili kwa sababu alitolewa muda mrefu na wale national team wengine ameshawasili. Taarifa zote tumezitoa kwenye application kuhusu maendeleo ya majeraha yao. Stephane Aziz Ki ndani ya hizi siku mbili atakuwa ameshaingia Tanzania. Maana yake kwenye mchezo wa leo pia hatutakuwa na Stephane Aziz Ki. Hivyo hivyo kwa Diarra. Tumewapa siku mbili hizi watakuwa wameshaingia hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Kufikia hapo ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante na tukutane Azam Complex.